Napenda kuwashukuru sana hawa walioandaa mashindano haya ya wanaita Sepesha Rushwa. Kwa kweli wamefanya kitu kizuri sana, maana rushwa ni adui wa haki. Rushwa sio kitu kizuri. Kuna rushwa za kutoa hela, kuna rushwa za ngono. Kwa kweli ni vitu vibaya. Kwa hiyo hawa vijana wanaocheza kwa ajili ya mashindano haya na malengo haya wanafanya vizuri katika taifa lake letu. Lakini kama nilivyokuambia mwandishi wa habari wakati ule unanihoji, mimi lengo langu baada ya kuchukua wenyekiti ni kuhakikisha mpira Dodoma unachezwa. Na hata hivi katika programu yangu na programu ya vyuo vyote vya Dodoma kuwa na mashindano yao yanayoandaliwa na DUFA, ambayo yatakuwa yanachezwa kila mwaka. Kwa hiyo haya ni moja ya mashindano ambayo yako kwenye wilaya yangu na nayasapoti na naomba yazidi kuendelea.
Mzee Sihaba, labda masuala ya rushwa kwenye michezo yanawaathiri vipi nyinyi kama viongozi?
Kwenye michezo pia kuna marushwa kwa upande wa marefali. Unajua tena marefali wakati mwingine hawatoi haki kwa timu kwa sababu wamepata hela. Kwa hiyo hili nao ni moja ya fundisho kwao kwamba wanapochezesha wahakikisha wanatoa haki na timu ishinde kufuatana na uwezo wake.
Sasa tuliona TAKUKURU wameingia makubaliano na TFF kwa ajili ya kuweza kushirikiana kutokomeza rushwa. Nyinyi wamewafikiaje? Wamewagusa kwa namna moja ama nyingine?
Ni kwamba wakishaingia kwenye TFF automatically wameshaingia kwenye Dorefa, automatically wameshaingia DUFA. Kwa hiyo ngazi zote ambazo zinahusika na mpira tayari zinahusika, kwa sababu chama kikubwa kishaingia mkataba na shirika lolote au taasisi yoyote, basi vyama vyote vingine vya chini vinahusika.